Taarifa kuhusiana na msiba wa Maalim Seif Sharif Hamad huko visiwani Zanzibar, mambo si mambo kwa baadhi ya vituo vya habari ambavyo vimeweza kukiuka taratibu za maombolezo ya msiba huu, na kituo kimoja naweza kusema kwamba kimeweza kufikiwa na rungu ambalo ni kuadhibiwa kutokana na kukiuka yale maagizo ya serikali juu ya maombolezo ya msiba wa Maalim Seif Sharif Hamad. Taarifa kutoka Tume ya Utangazaji Zanzibar ni kwamba imekifungia kituo cha televisheni cha Tifu kwa muda wa siku 7 baada ya kudaiwa kurusha vipindi vinavyokwenda kinyume na uombolezaji wa msiba wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Katibu mtendaji wa tume hiyo Omari Saidi akitoa taarifa hiyo amesema kwamba tume hiyo imelazimika kuchukua uamuzi huo baada ya kubaini kwamba kituo hicho katika kurusha vipindi vyake katika kipindi hiki kinakwenda kinyume na mwongozo uliotolewa na serikali kupitia tume hiyo. Amesema kufuatia taarifa iliyotolewa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi hapo jana juu ya msiba wa makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif, tume hiyo ilitoa mwongozo wa urushaji wa matangazo na vipindi kwa kipindi hiki cha muda wa siku 7 za maombolezo kwa vituo vya televisheni, redio na mitandao ya kijamii. Amesema katika mwongozo huo wamevitaka vituo vyote kubadilisha ratiba zao za urushaji wa matangazo na vipindi na kuandaa vipindi maalum vya maombolezo katika muda huu wa siku 7, huku wakiweka wazi kwamba hawatakuwa tayari kuona kuna kituo kinakwenda kinyume na mwongozo huo. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Global Publishers. Hii ni UhondoTV. Usisahau kusubscribe UhondoTV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.